Kwa usemi wageni waliko wanasema uchungu wa mwana ujuae mzazi, na ni kweli uchungu wa mwana aujuae mzazi, kwa maana kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 1996 wazazi hawa walikuwa katika hospitali ya Aga Khan, Aga Khan Hospital. Mama akiwa na uchungu, baba akiwa anafunga, anaomba kwa sala na maombi ili waweze kujibiwa baraka zao. Tarehe ile 27 ya mwezi wa 10 mwaka 96 alizaliwa mrembo Hope. Naomba tumpige makofi mengi tafadhali, makofi mengi. Na mama akiwa katika uchungu, baada ya kufumbua macho alifurahi sana na akamwona binti wa kike. Binti huyu alikuwa amebeba tumaini la mama, alikuwa amebeba tumaini la baba, na ndipo hapo hapo lilipozaliwa jina lake la Hope, kwa maana kwamba ni tumaini. Tumpige makofi mengine mengi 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 mengi. Akiwa ni mtoto wa kwanza alikuwa amebeba baraka nyingi, matumaini mengi ya wazazi. Basi baada ya pale wazazi walimlea, walimlea katika upendo, walimlea katika misingi, walimlea katika maadili. Na binti huyu ndio sababu wengi ambao wameinteract naye ni binti mcheshi sana, ni binti wa watu, ni binti mwenye tabasamu. Hata hapa nazungumza na tabasamu na hawezi kulificha tabasamu lake. Tumpige makofi mengi, lakini pia tuwapigie wazazi makofi mengi. Pamoja na wazazi kumfundisha mengi hayo, wakaona isiishie hapo. Wazazi walimpeleka shule na binti huyu bila kukaidi alisoma na kufanya vizuri katika masomo yake. Hivi tunavyozungumza ni msomi mwenye level ya masters. Tumpige makofi basi mengine mengi. Akiwa amemaliza degree yake ya Bachelor in Human Resource, basi binti huyu aliendelea kujiendeleza na akaenda kusoma masters katika nyanja hiyo hiyo ya rasilimali watu, yani MBA, Masters of Business Administration in Human Resource Management. Basi kutokana na wazazi walivyomlea vizuri, ni binti ambaye anatabasamu, anawahendo watu, imempa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri katika nyanja hiyo, na ana ubobezi katika nyanja hiyo kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Makofi mengine mengi tafadhali. Isitoshe hivyo, ni binti ambaye pia anajichanganya na jamii. Katika kujichanganya kwake na jamii, anafuatilia mambo mbalimbali ya kijamii. Moja ya mambo hayo ni shabiki wa mpira. Je, unajua ni shabiki wa timu gani? Unajua Hope ni shabiki wa timu gani? Timu gani? Hey! Wananchi! Wananchi, piga vigelegele na makofi basi. Oh yeah. Nipe kama Mayele Hope. Ehe, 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 ehe. Lakini kwa makabila binti huyu ana asili ya kutoka Kilimanjaro, naye ni Mchaga asilia. Wachaga hoye! Binti yetu huyu hapa, naomba sasa nimpatie kipaza sauti ili basi aweze kufanya utambulisho sasa. Hongera sana Hope na Mungu akubariki sana.